Pastor, wewe unadili na vijana,
Nashukuru sana. Sure.
na kama kwa kupa tu nafasi ya kujitambulisha, labda nikupe nafasi ya kujitambulisha ili watu waweze kujua exactly tunaongea na nani. Karibu sana.
Nashukuru sana Huruma.
Naam.
Asante sana Huruma, asante sana Pastor Dola.
Yes. Douglas Kiungai, Dola.
Douglas Kiungai. Ndio jina la NIDA hilo.
Yes. Hilo ni la NIDA, lakini hilo Dola lipo kabisa.
Okay.
Na alipewa pia na
Nilisikia limewekwa wakfu madhabahuni.
kabisa. Kwa ujisikie amani.
Nashukuru sana. Naitwa Samuel Freddy Kamigwa na mimi ni mchungaji msaidizi katika kanisa la Victory Christian Center Tabernacle, hiyo ni VCCT.
Ndio. Mm.
Ni kanisa la Tanzania Assemblies of God.
Yes.
Na liko chini ya mchungaji Dr. Huruma Nkone.
Mm.
Sasa hivi ni askofu sasa.
Ndio.
Kwa hiyo nikiaddress vizuri kabisa ni Askofu Dr. Huruma Nkone.
Ndio.
Na nimepata neema ya kuwa mchungaji wa vijana hapo tangu 2016.
Mm. Mm.
Na of course tangu 2004 na 5 nimekuwa nafanya huduma za wanafunzi, vijana. Kwa it has been a while katika huduma hizi za vijana na wanafunzi.
Mm. Mm. Mm.
Na nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kulea vijana kadhaa. Lakini pia nikafika mahali, labda nitaeleza baadaye hasa the burden ya kuandika kitabu hiki cha kwanza katika huo mfululizo wa vitabu, ulitoka wapi huo msukumo.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Lakini nikafikiri ni vizuri niandike, niweke kwenye maandishi, itawafikia wengi, wengi watasoma na itakaa kwa muda mrefu.
Mm.
Mimi ndo huyo.
Mm. Karibu sana.
Nashukuru.
Yes. Speaking of you, nina furaha kwa sababu najua kiukweli katika, unajua mimi nikija kwako ninakuja na case moja naondoka nayo. Inawezekana ika si maybe kwako unaona Huruma na panic tu, kumbe hii jambo dogo. Kuna watu wamepitia mavitu hapa.
Kweli.
Basi tu hapati nafasi ya kuweza kuwa exposed kwenye hizo issues zingine.
Yeah.
Vijana tunakwama sana kwenye ile eneo na linatugharimu, mimi nakwambia.
Yeah.
Tugharimu afya yetu ya physical, inatugharimu afya yetu ya akili, inatugharimu afya
Mm.
Akili.
yetu ya kiroho, inagharimu uchumi wetu, inagharimu amani ya familia zetu.
Yeah. Yeah.
Sababu mimi nakumbuka that time ambayo sijaoa, yani the struggle ambayo familia yangu ilikuwa inapitia sio mchezo.
Mm.
Na ni mahusiano ni jambo pana sana.
Pana sana.
Mm.
Pastor, embu tuambie, labda sisi tunaongea kwa jumla jumla huko.
So wide.
Hali ya vijana huko na mahusiano ikoje? Kwa sababu wewe unapata time ya kuweza kukutana nao na kuzungumza nao. Yeah.
Labda ni jibu swali lako nikiwa naeleza hasa msukumo wa kuandika.
Naam.
This is my first book, Msingi Imara, na niliona kuandika kuhusu mahusiano ni kitu kipana sana.
Yes. Mm. Mm.
Kwa nikasema okay, ngoja nigawanye gawanye content hii niiweke kwenye kitabu cha kwanza ambacho ni Kulei Foundation.
Mm. Mm.
Sasa story kidogo tu ni kwamba 2020 tukiwa kwenye corona ile tumekaa nyumbani hatutoki ndani,
Mm. Yeah.
Mm.
nikapokea simu.
Mm.
Simu ile yani unaliona chozi.
Mm.
Kwa hiyo nikamsikiliza yule mtu, lakini mwisho mwisho akaniambia nimeachwa. Nimeachwa kwa nini? Kwa sababu mtu wake kijana wa kiume anasema hatuwezi kuwa na uhusiano alafu hatuonani. Na binti anamwambia tuko kwenye corona hii, alafu mimi naishi na wazee na
Mm. Mm.
Mm.
tunashauriwa tusitoke nje.
Yeah.
Kwa hiyo that thing ilinigusa sana. Kwa hiyo nikasema ngoja nianze mjadala mtandaoni.
Mm. Mm.
Nikawa nauita uhusiano bila msongo inawezekana.
Yeah. Mm.
Na that is a time ambayo nilipokea story nyingi.
Mm.
Yaani ile mada inapendwa kwa sababu inagusa eneo ambalo lina tatizo.
Mm.
There's one week nilisave number zaidi ya 100 kwenye simu za watu ambao siwajui, wamepeana namba ya simu, fuatilia status hizo, kuna mjadala unaendelea huko.
Yeah. Yeah.
Na nimekutana na negativity kubwa sana around issue ya mahusiano.
Mm. Mm.
Wa Kiswahili wale wanatuambia hamna neno mahusiano, ni uhusiano.
Okay, yeah, uhusiano.
Around the issue ya uhusiano.
Yes.
Tunaruhusiwa lakini kuongea kwenye mazungumzo mahusiano.
Yeah, kabisa. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo nimekutana na maswali kama Niko na mtu hatusumbuani. Hii issue ni uhusiano wa ukweli huu, mbona kama wenzangu wote wanalia? Kwa hiyo hata yule ambaye hapitii msongo huo na nini anaona kama mbona
Maybe.
Hatuko serious yani.
kama siko sahihi hivi, yani itakiwa tu kuwe na tifu kidogo hapa na nini.
Mm. Mm.
Lakini nimekutana na wengine wanasema kwamba hauwezi kumthamini uliye naye mpaka huko nyuma uwe ulipitia series ya issues na vitu na ukiangalia memes mtandaoni, ukiangalia vitu vinavyoandikwa huko, there's a lot of negativity around hii issue.
Mm. Yeah. Yeah.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo nikasikia msukumo kwamba kwa nini tusionyeshe upande wa pili wa hii kitu, kwamba inawezekana kabisa kuwa na uhusiano ambao una furaha, una amani.
Mm.
It is possible.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo msingi imara ni foundation ambayo mtu lazima aiweke ili uhusiano atakaoujenga uwe imara, kwa sababu anything cha maana kinajengwa na lazima kuwe na foundation ambayo iko strong ili hicho kitu, jengo or whatever, kiweze kukaa hapo na kuwa imara.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. So Huruma, addressing your question, tatizo ni kubwa sana.
Yeah.
Tatizo ni kubwa sana. You write one thing, ukisema kidogo kuhusu uhusiano ndio unaona stories zinavyokuja na kuna vitu sikuwahi kujua kama ni vigumu kwa upana ule baada ya kuanza ule mjadala.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Yeah, inafikirisha. Of course haifikirishi sana pia kwa sababu experience zipo na sisi wenyewe sijui Pastor Dola, labda wewe kwa upande wako
Yeah, sure.
Yeah.
hichi swala la uhusiano na challenge zake na nini, wewe unaweza kulisemeaje na limesha kwa kupitia experience yako? Pastor tunaye hapa anaweza kutueleza if you can draft ukaisemea.
Yeah, kuna issues, kuna baadhi ya data ambazo of course siwezi kuziongea sana, lakini kuna data ambazo zina show pia asilimia kubwa ya vijana especially wa mabinti sasa hivi wanajiingiza kwenye vitu vile ambavyo wanaume ndo walikuwa wanafanya zaidi.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Mfano kuingia kwenye pornography. Inasemekana wanawake sasa hivi ndio numbers zimekuwa kubwa na zinaelekea kuwa kubwa zaidi ya wanaume wanaoangalia vitu kama hivyo. So na haya yote yanatokana na issues za relationship.
Yeah.
Labda kuna kitu ambacho ni common ambacho vijana wengi hawavielewi mpaka siku wanaingia kwenye ndoa ndo wanakuja kushtuka, I wish ningejua hiki kitu. Japokuwa ni common lakini hawakitilii maanani, au kinaweza kawa ni kidogo lakini hawakipi attention kubwa.
Yeah, labda niseme vitu vitatu ambavyo hasa ninataka kukazia kwenye msingi imara,
Mm.
Yeah.
Mm.
kwa sababu as I said ni foundation.
Mm.
Nilishuhudia kuna ujenzi unaendelea hapo kanisani.
Ndio, VCT pale.
Kwa hiyo nikaona hapo VCCT nikaona msingi uliokuwa unawekwa. In fact inspiration ya kuandika ili title Msingi Imara niliipata pale.
Mm. Yes. Mm. Wow.
Nikasema kama ili tuwe na jengo strong ambalo litakaa miaka halitikisiki, we need this foundation ya aina hii.
Mm. Mm.
Sure.
Mm.
Ilikuwa ina kina sana na nondo kubwa, zege linalomwagwa pale.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nikafikiria vitu vitatu ambavyo ni vya muhimu sana na labda katika hivyo tunaweza tukajibu swali lako.
Mm.
Yeah.
Cha kwanza ambacho ni cha muhimu sana ambacho nimenoti, lazima mtu ajitafute yeye kwanza.
Mm. Mm.
Inabidi nijitambue, labda lugha yetu tunasema nijitambue, self awareness.
Mm. Mm.
Yes.
Mm.
Na nijitambue. Watu wamejaa madonda ya nafsi for whatever reason, makuzi, mapito kwenye maisha haya, and then anadhani uponyaji ni ndoa.
Mm. Mm.
Lakini the problem is anakutana na mwenzie naye amekuja nayo, kwa hiyo inakuwa mara mbili ya yani mle
Mm.
Yes.
ndani hawaendi kusaidiana, wanaenda kuumizana zaidi.
Kweli.
Mm.
Lakini pia kiroho ni muhimu sana mtu kutambua kwamba ana nafasi katika moyo wa Mungu.
Mm.
Tunazungumza kwa habari ya wokovu, tunazungumza kwa habari ya kufahamu ya kwamba Mungu anampenda, Mungu ni wa neema na anaweza akamsamehe hata yale ambayo ameyafanya.
Yes.
Kwa hiyo akiwa kwenye state hiyo ni rahisi sana kwenda kutengeneza uhusiano ambao ni mzuri, kujua thamani yake katika Mungu, kujua kusudi lake, kujua utambulisho wake katika Mungu.
Yes. Mm.
Ndio.
Ni vitu vya msingi sana.
Mm.
Lakini cha pili nikasema ni muhimu sana kujiandaa.
Mm.
Muhimu sana kujiandaa.
Mm.
Na kujiandaa kwenye aspect zipi? Moja, kuna mtu huwa hana moyo mbaya lakini hajui.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kupata ufahamu, kusoma, kujifunza, kupata mentors. Huruma anazungumzia habari ya mentors.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kupata watu wa kuendea na kuhoji maswali.
Mm.
Mm.
Ndoa ambazo ziko imara, kwenda kuwauliza maswali. Lakini pia kujenga tabia, maandalizi in terms of tabia.
Yeah.
Mm.
Na lingine ambalo nimeliaddress mle ni habari ya maandalizi ya kiroho.
Mm.
Mm.
Kuna watu ni watu wazuri sana, lakini ambacho hawakijui ni kupambana kwenye mambo ya kiroho.
Mm.
Yani you get a girl au unampata kijana wa kiume ambaye kule kwao kuna maagano yashawekwa huko nyuma
Mm.
Mm.
na hakuna mstari umechorwa kwamba lisije kuathiri na ndoa yake pia.
Mm.
Kwa hiyo mnaingia mko naive na hizi battles za kwenye ulimwengu wa roho hujui kufight. Kwa hiyo unakuta mnapigwa kuanzia huko kwenye uhusiano.
Mm. Mm.
Mm.
Lakini lingine kwenye maandalizi nikasema ni muhimu sana kumaliza kabla ya kuanza.
Mm.
Watu wengi wana mahusiano waliokuwa nayo kabla ya
Mm.
Mm.
uhusiano huu ambao ndo unaenda kwenye ndoa. Sasa yale hawakuyamaliza vizuri, kwa hiyo yanaishia kuja kuathiri uhusiano wao wa sasa.
Mm.
You see that?
Yes.
Ehe, unakuta ex yule mara kaibuka tena, yani kuna episode ya ex ameibuka wakati nina uhusiano wangu mwingine, kwa sababu tu sikuimaliza vizuri.
Mm. Yes. Mm.
Mle ndani nimeaddress namna ya kumaliza, ngoja nifupishe, namna ya ku break up kwa afya.
Mm. Yeah.
Mm.
Yani sio lazima tupostiane, sio lazima tuumizane kiasi hicho. Lakini cha mwisho ambacho, cha kwanza ni hiyo jitafute, cha pili jiandae, na cha mwisho nikasema jilipue.
Mm.
Mm.
You will never come to a point uwe ni mkamilifu kabisa, yani hutafika sehemu uwe kwamba wewe ndo Yesu sijui.
Mm. Mm.
There has to come a point ambayo utayari ukiwepo, ukiwa umefanya evaluation kwamba ninajitambua katika Mungu.
Mm.
I am working on myself, tabia zangu niko nafanyia kazi, I'm learning kuhusu hizi mambo.
Mm.
Lakini pia sina project ambazo sikuzimaliza huko nyuma ambazo
Mm.
Yeah.
zitakuja kuathiri hii ya sasa hivi.
Mm.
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 Fanya maamuzi, anza uhusiano, nenda kwenye nini?
Mm.
Kwenye ndoa.
Mm.
Kwa hiyo humo ndani ningesema moja ya kitu ambacho kitakuwa kiko common, people think watapata furaha kwenye uhusiano au ndoa,
Mm.
Mm.
kwa sababu they think wale wanaoonekana wako pamoja kwamba mambo yao yako
Mm.
Super.
vizuri.
Mm.
Ehe. Lakini ukweli ni kwamba kuna ambao mnakuta mko pamoja lakini hamna umoja.
Mm.
Mm.
Mmegawanyika lakini tu mko karibu. Kwa hiyo
Mm.
Mm.
ningependa kusema
Mm.
kuna vitu tunasubiri tukavipate kwenye ndoa.
Mm.
Hebu tumwombe Mungu, lakini pia tufanye maandalizi yetu wenyewe, tuwe navyo kabla hata ya kuingia kwenye huo uhusiano au hiyo ndoa.
Mm.
Mm.
I think people wait to get things kwenye ndoa ambavyo walipaswa wawe navyo kabla ya ndoa.
Yes. Kabla. Mm.
Nafikiri hilo litakuwa linagusa mengi sana yanayoathiri vijana.
Na mchungaji, kuna kitu ambacho kinasababisha breakups ziwe very, tunasemaje, ziwe toxic.
Toxic.
Huwa zinakuwa okay, labda niweke kwa namna hii kwamba mahusiano ambayo yanamvuruga sana mtu ama yanamuumiza sana mtu, ni aina gani ambayo huwa yanaleta changamoto? Mfano, kuna watu ambao hawajakutana kabla ya ndoa, kuna watu wamekutana kabla ya ndoa,
Okay.
Unapoonyesha kukutana, unaonyesha kukutana kimwili.
kukutana kimwili.
Okay.
Yes. Haya mahusiano tunayaweka kwenye state gani? Yapi ambayo huwa ambayo umeyasikia yamekuwa wakiachana ni wanaachana ile kwa issues yani, na huwa haziishi kirahisi, na ni kitu ambacho vijana pia wanaweza wakaepuka ili kuwa na future nzuri.
Issue. Okay. Yeah, mambo kadhaa. Jambo la kwanza ndio hiyo kwamba nimeshaingia gharama kubwa sana kwenye uhusiano huu na kwa namna nyingi in terms of time.
Mm. Mm.
Mm.
Mwingine wamekaa muda mrefu sana kwenye huo uhusiano, alikuwa anasubiri labda this year hii ngoma ina machua,
Sure.
Mm.
Mm.
tuna pete, suti, nini, dress ya harusi,
Mm. Mm.
Mm.
lakini kitu inakuja inakata last minute.
Yes.
Wengine kwa mfano mtu ana break up na tayari amesha engage,
Mm.
Ash.
washafika mbali sana.
Kabisa.
You see that?
Maumivu makubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo time ni mojawapo katika gharama ambazo watu wameingia. Lakini nyingine, Gharama za fedha na mali.
Mm.
Mtu ashatumia gari la mtu, ashalibamiza mahali, ashatumia sana yani fedha hizo, wengine wamelipiwa ada,
Mm. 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 Mm.
Yes.
mtu kasomeshwa. Kwa ile breakup inaacha maumivu makubwa sana.
Mm.
Lakini mengine ndio hayo, especially kwa mabinti, kwamba ameshalala na mtu na nini. You see, hasa kwa mabinti ile ni kama commitment.
Mm.
Kwa wanaume huwa thinking iko a bit different.
Mm.
Yes.
Ni kama ushindi hivi, unaelewa?
Mm.
Hivi ni kukosa maadili kwanza hivyo.
Amemconquer.
Tuanze na kiroho kwanza.
Mm.
Sasa.
And then maadili inakuwa kama ushindi. Kwa hiyo akishafika huko, ile anakuta kwenye ngono
No.
Mm.
Mm.
ni kama amepiga mhuri kwamba hii kitu inaendelea.
Mm.
Sure.
Lakini sasa anakuja kukuta baadaye ndio ile unasikia, oh, nimetumiwa,
Mm.
Mm.
nimepotezewa muda, nimetumiwa.
Yes.
Lakini nyingine ambayo nimekuja kuinote ni kwamba binti ambaye hakupata the father love, ile upendo wa baba
Mm. Mm.
vizuri, akawa ana desperation fulani, kuna kiu sana ya kupata upendo wa jinsia tofauti.
Mm.
Mm. Au kuna utoshelevu anaotafuta.
Utoshelevu fulani anaotafuta, kwa sababu kikombe chake kitakiwa kianze kujazwa na baba,
Mm. Yes.
Mm.
lakini aliikosa hiyo fursa.
Mm.
Mm.
Akipata mtu mara nyingi sana ana kwa sababu ni kama unajibu swali lake la muda mrefu sana, ni kama unampa alichokuwa anatamani kwa muda mrefu sana kukipata.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo most of them wana commit sana.
Mm.
Kwa ukija ukamuacha, hiyo issue inakuwa ngumu sana.
See.
Yeah.
Kwa sababu yani ni kama, kwa sababu ni kama ulikuwa unajaza gap mbili.
Yeah.
Moja, kipande cha baba kilichotakiwa kijazwe kwenye ule moyo,
Mm.
Mm.
lakini pia kipande cha mume mtarajiwa.
Mm.
Kwa hiyo ukichomoka ni kama umechomoka na watu wawili pale, misiba miwili at the same time.
Yeah.
Yes.
Yeah. Nishakutana na mtu naambiwa analia kila mwezi, kila siku mwezi mzima akiwa
Mm.
Mm.
popote,
Yeah.
kwa sababu mchumba kafariki. I think hizo ni zinaweza kuwa kati ya sababu ambazo ninafikiri zinasababisha maumivu makali sana kwenye kuvunjika kwa uhusiano.
Mm.
Swali moja general. Which are the do's and don'ts katika mahusiano zitakazokusababisha at least uwe safe, usi date bila msongo hapo?
Cha kwanza ndio kitabu hicho Msingi Imara.
Naam.
Mm.
Seriously, tumefundishwa kudecorate majengo ambayo msingi mbovu.
Mm.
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 It's a matter of time linaanguka.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi ninge address zaidi msingi.
Yeah.
Watu wajitafute.
Mm.
Watu watafute uponyaji wa madonda ya nafsi.
Mm.
Watu watafute amani kabla ya kuingia hata kwenye hayo mahusiano. Mume mchumba haleti amani.
Mm.
Amani ya Mungu unapewa na Mungu mwenyewe kwa sababu ni ya kwake Mungu.
Mm.
Watu wajiandae. Fanya maandalizi, jifunze, jenga tabia, fanyia kazi tabia zako.
Mm.
Mm. Mm.
Usiruhusu ukawa na mahusiano ya huko nyuma alafu bado yanakuja kuathiri kile ambacho kinaanza sasa hivi.
Mm.
Lakini pia maandalizi ya kiroho muhimu sana.
Mm.
Watu walelewe kiroho, watu wawe na Mungu, wajifunze kupambana.
Mm.
Vitu vya ulimwengu wa roho ni vingi, vinaweza
Mm.
Mm.
vikaathiri ndoa zao. Lakini kabla ya kuanza uhusiano ni muhimu watu wawe walifanya maamuzi kabisa.
Mm.
Mm.
Tukutana na watu wanasema tulijikuta tu. Sasa
Lakini pastor, kujikuta kama nzuri hivi kwa sababu inakuwa yani it's the love, yani ile
Aha, sasa siku unaachwa, swali unaloulizwa ni hivi, lini tulikaa mimi na wewe tukaongea kuhusu issue kama hii?
tukaongea.
Kwa sababu alafu shida nyingine ni hapa, kama watu wasipokuwa wana uwezo wa kufanya decisions ambazo watakuwa responsible nazo, kwa sababu sometimes naogopa kuongea nikiwa nimenyosha sentensi
Mm. Mm.
Mm.
na ni tatizo hilo.
Mm.
And especially young men, they need to make decisions. Asikaekae tu yuko na binti amemwekea mazingira alafu haongei chochote.
Mm.
Mm.
Ndio ile unakuta tumejikuta.
Mm.
Siku anamuacha anatumia hiyo hiyo Kwamba hivi mimi nimewahi kukueleza chochote kweli kuhusu hili jambo?
Mm.
Na sijawahi.
Kwa hiyo haya ya awali nayaona ni ya muhimu sana, kwa sababu watu wakiwa nayo hayo, hata namna ya kurun uhusiano it becomes easier, kwa sababu everybody is secure. Hajaingia mle kujaza shimo lililopaswa kujazwa na Mungu eti lijazwe na kijana wa kiume au wa kike. Anaingia yuko secure, mimi najua anapendwa na Mungu kabla ya kupendwa na huyu mtu. Kwa hiyo and God will help us katika hii journey. Na ikitokea lolote bado pia, kwa sababu anamfahamu alianza kumpenda kabla ya binti au kijana, atamrudia na kumwambia baba, limebuma hili, hebu fanya jambo hapo.
Tulikuwa tunajaribu kugeneralize maswali, lakini tukagundua kwenye factors za mambo ya mahusiano mambo ni mengi, huwezi kugeneralize vitu.
Mambo ni mengi. Mambo ni mengi, mtu wa Mungu.
Huwezi kugeneralize vitu kwa sababu majibu yana factors nyingi sana.
Yeah, sure.
Yeah. So tumezungumza vitu kadhaa, lakini kikubwa kabisa msingi wake ni kwamba ni uzinduzi wa kitabu hichi cha Misingi Imara.
Yeah.
Msingi Imara.
Msingi Imara, yes.
Yes, Msingi Imara, mahusiano bila msongo yanawezekana. Pastor Samani, watu wengi wamepitia misongo kuweza kufikia kwenye, what was your experience kipindi unakutana na mama mchungaji?
Yeah. Mama mchungaji bwana, kwanza ni vizuri niwe wazi hapa. Sikuwahi kuwa na, okay, kuna episode fulani ya chuo kikuu huko ambayo labda ni ibanki kwanza.
Okay, sawa.
Lakini mama mchungaji nimemuona nikiwa high school.
Ndio.
By the way, anayesikiliza ni vizuri afahamu mama mchungaji tunazungumzia Dr. Alice Kamigwa, mke wa kwangu mimi.
Ndio. Ndio.
Nikiwa Tabora Boys, alikuwa yuko Tabora Girls secondary school zile, na tulikuwa karibu sana. Kwa hiyo tulikuwa tuna ushirikiano sana kwenye vikundi vile vya vijana waliokoka. Kwa hiyo anamaliza form 6, tunaagana siku hiyo. Nimemshika mkono, nasikia kama napigwa shoti mtu wa Mungu.
Acha bwana.
Alafu vijana huwa wakisikia hiyo wanasema, "Ah, inabidi nipigwe shoti na mimi." Lakini naongea kitu very serious. Okay, sio shoti, sio hofu, sio tamaa ya mwili. I had something ambacho kilikuwa kiko sio cha kawaida. That is a day nikasema okay, inabidi nichukue namba ya huyu dada ili niendelee kufuatilia, ukute kuna jambo niko naambiwa hapa.
Yeah.
Yeah, sasa ile mimi naita ni signal ya kimungu. Na watu ambao wako karibu na Mungu, inawezekana usisikie sauti audible, lakini Mungu akakupa signal fulani. Kwa hiyo mimi ile kitu ilinifanya nimfuatilie kwa ukaribu. So I went to pray about it. Baada ya kumaliza form 6 ile nasubiri kuja UDSM. Kwa nimeliombea, and then that was 2007. Nimekuja 2007, nimeanza mwaka wa kwanza. 2008 nikamwona huyu hapa. Kaja kaanza Kairuki chuo.
Na huko town huko.
Alafu nimemuona kwa sababu tulikuwa tuwasiliani sana. Lakini mimi niko church VCC, by then tuko Victoria. Naona tulivyotoka ibadani sasa, huyu si Alice huyu. Nilivyomuona tu hivi moyoni nikasema, ah, Yesu kama nakuelewa vile. Naona kama ananisogezea karibu. Lakini long story short, 2008 nikajaribu kuanzisha uhusiano lakini sikufanikiwa. Nayo ni story nyingine ndefu inahitaji time. 2011 tukaanza uhusiano, 2014 tukaoana. Kuna wiki moja tu ndio ilikuwa tough. Ile wiki ilikuwa tough. Na ile wiki ilikuwa tough kwa sababu communication ilikata. Communication ilikata kabisa. Baadaye alivyorudi nikamuuliza, vipi mbona communication imekata, inakuwaje? Akaniambia, bwana, kuna ndoto niliota and I needed time kuielewa, ambayo sina kitu kingine. Nilihitaji nibaki mwenyewe na Mungu niielewe. Na ile ndoto alikuwa mwanzoni amefikiri kwamba ina maana uhusiano hauko sawa. Kwa she told me she went to pray na hivi na hivi na hivi.
Kwa ukiachilia mbali huko nyuma ambako tunataka kujaribu vitu vikawa havijawezekana, huyu hapa experience ngumu ni hiyo. Mengine ni issue za kifamilia. Michakato ile ya harusi, wakati mwingine inakuwa sio nyie, lakini the family.
Yes.
Kulikuwa kidogo kuko tough.
Yeah.
Lakini tunashukuru Mungu tulivuka.
Sawa sawa. Kuna mtu anatusikiliza sasa hivi anasema, Pastor, hichi kitabu alichokiandika Misingi Imara inawezekana ikawa so much godly kwa sababu ni mchungaji. Lakini kuna watu ambao tunaona wamefanikiwa, hawana stress na ndoa zao ziko fresh, mahusiano yao yako sawa na hawaja practice
Hizo.
hizo formula au hizo formula, hiyo mikakati ambayo naamini umeandika kwenye kitabu na umetubrief.
Yeah.
Inakuwaje? Mbona tunaweza kusurvive tu baadhi ya issues?
Okay.
Yeah.
La kwanza, maisha yote haya ni kiroho. Yeah. Yeah. It doesn't matter yani
Sasa inakuwaje wale wengine hawajiengage kiroho afu vitu vinaenda?
iko spiritual.
Yeah.
Ila tu pamoja na yote hayo kuna principles za kawaida kabisa ambazo watu wanaweza wakazitumia na zikafanikisha vitu.
Yeah.
Tunaona wako wale ambao hawajaokoka wako wanafanya vizuri sana kiuchumi kwa sababu wametumia zile principles.
Yeah.
Isipokuwa tu ikiweki uhakika wa ile sustainability ndio issue, na kwamba inaleta the true joy ni issue.
Yeah. Yeah.
Juzi nimeona Elon ameandika kwamba hela sio chanzo cha furaha.
Bwana, kila kitu. Yes. Yani
Dada, na jamaa anampunga.
yeah.
Mm.
Yeah. Ana hela nyingi sana.
Kuna yule binti anaitwa Selena Gomez.
Yes, Selena Gomez.
Mm.
Yes.
Wakati fulani nikaona alikuwa anaongea amepata tuzo American Music Award, something like that.
Yeah.
Mm.
Nilikutana nayo Instagram siku moja hivi. Anasema kuna mwaka mzima niliacha muziki kwa sababu nilikuwa na kila kitu lakini ndani yangu nilikuwa tupu. Anasema wow. Kwa hiyo kuna ambavyo tunaviona tunadhani vinaenda vizuri lakini deep down kuna mashimo.
Yeah.
But that is by that I don't mean kwamba hakuna watu ambao hawajaokoka ambao hawafanyi vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo wametumia principles za kawaida. Kwa hiyo humo ndani kitabu sio ni kweli nimekiandika with the biblical backup, lakini kina principles nyingine za kawaida. Kwa mfano kujifunza kuhusu swala la uhusiano, ukajua kucommunicate, ukajua namna ya kufanya mazungumzo magumu, zile hard talks, crucial conversations. You see? Ukajua namna ya kuresolve conflicts.
Mm.
Kujenga tabia yako. Kwa mfano kuheshimu wazazi, kuheshimu, ndio ile unakuta huwezi kwenda vizuri na hao watu wanaitwa wakwe kwa sababu kujifunza kwanza kuheshimu wazazi nyumbani.
Ni kweli.
You see?
Ni kweli.
Kujenga tabia kama kutokuwa na kiburi. Hivi ni vitu mtu anaweza sio tu church, hata nje ya church.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kina principles ambazo ni spiritual, purely spiritual, lakini kina principles nyingine ambazo ni za kawaida tu ambazo mtu yeyote anaweza akaziishi na zikampa matokeo mazuri.
Yeah. Kabisa.
Okay.
Yeah, nakuelewa sana, nakuelewa sana. Especially hiyo point ya unajua usipomheshimu mzazi wako ni vigumu sana wewe kumheshimu mkwe.
Mm. Sawa.
Yaani kuna namna tu utakuwa unamchukulia poa katika
Changamoto sana. Changamoto sana.
Kweli.
Sawa sawa Pastor, so kitabu kinazinduliwa lini, tunakipataje na wapi?
Okay, kitabu kinazinduliwa Jumapili ya tarehe 15.
Okay.
Tunazungumzia Jumapili ijayo tarehe 15.
Okay.
By the way, ni siku moja tu baada ya Valentine.
Yes.
Yeah, kwa hiyo
Au hapa Clouds tunasema siku moja baada ya Damdam Marathon.
Mm.
Damdam Marathon.
Yes, tutaifanya Jumamosi kwa Jumapili.
Okay.
Yaani mimi ratiba yangu iko tayari. Damdam Marathon, alafu Jumapili tunaenda kuzindua kitabu.
Tunaenda kuzindua kitabu. Nashukuru sana.
No.
Kuna kijana aliniambia, naona pastor umeona uweke uzinduzi siku ya mioyo kugangwa baada ya maumivu ya jana yake.
Hatari.
Nikamuuliza, unaona Valentine ni siku ya watu kuumizwa? Akasema, sasa ina maumivu yake ile.
Yeah, serious nakwambia.
Wakati inaitwa siku ya wapendanao, and I'm wondering why that.
Expectations zinakuwa juu. Expectations zinakuwa juu. Kwa hiyo sasa mtu ndo anajua black and white. Yeah, ikiwa white fresh, ikiwa black.
Basi kama ndio hivyo, tarehe 15 tutaganga mioyo.
Naam.
Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi.
Yeah.
Tukimaliza Valentine tarehe 15 saa 9 Alasiri au si mchana hiyo kuelekea jioni mpaka around 12, 12 na nusu.
Yeah.
Hapo tutakuwa kanisa la VCCT Mbezi Beach, na mtu akiingia mtandaoni akiandika tu VCCT Mbezi Beach neno moja herufi ndogo, hiyo kanisa analipata na direction zote za namna ya kufika. Yeah, otherwise kwenye social media tuna maelezo mengi zaidi. Siku hiyo ndio tunazindua kitabu na ndio kitaanza kutoka siku hiyo. Yeah. Na tutakuwa na speeches kadhaa, panel interview, kureview kitabu. Watu pia watapata fursa ya kuombewa. Mchungaji wangu Dr. Huruma Nkone ndo anakizindua.
Yeah.
Kwa hiyo mtu aje pia ana matarajio sio ya kupata kitabu tu, lakini kutoka siku hiyo pia Mungu akiwa amemgusa.
Kabisa. Wow, that's so good and naamini watu watakuja. Naogopa kukuuliza namba ya simu hapa leo.
Okay.
Sijui kama uko tayari kuitoa au labda utaiandika kwenye mtandao.
Au namba ambayo ni ya directions.
Special, especially ambayo itatusaidia pia hata kwenye kupata kitabu.
Yes.
Ngoja nitaje.
Okay.
Okay.
Karibu sana. Karibu.
0712 18 76 92.
Okay.
0712 18 76 92.
Sawa.
Ndio namba hiyo.
Sawa, ambayo watu wataweza kupata kitabu kitakapotoka.
Yes. Yes.
Hichi kitabu naona kama ni zaidi kwa ajili ya kusaidia watu kwenye jamii. Utakiuza shilingi ngapi?
Kitabu itakuwa shilingi 10,000 tu.
Okay, kwa kweli hiyo bei.
Yeah. Tumesema tusiweke msongo tena. Yaani na msongo wa bei tena iwe msongo.
Msaada usije na msongo tena. Okay, sawa sawa pasi. Sisi tunakushukuru na tunakupongeza kwa hili.
Yeah.
Kwa kweli mimi nakuelewa sana.
Sasa.
Nikiwa kama kijana ambaye Mungu amenipitisha hapo.
Sasa. Sasa.
Hapana.
Kwa kweli kuna mambo mengi ameyaongea, japokuwa ni kwa kifupi, lakini ni mambo muhimu sana.
Yes, kuna video moja ninayo nimeandaa, nataka niipost kwenye page yangu.
Okay.
Lakini sitaki kuipost kabla ya ibada, nitaipost mchana huko.
Okay.
Bwana, mimi kuna hiyo point ya maumivu. Yaani kuna kijana mmoja ameimitate yale maumivu ambayo mtu anaweza kuyapata.
Okay.
Yaani ni ile moment ambayo unagundua umeachwa. Sasa mtu ameweza kuimitate ile. Hiyo kama hujawahi kufika hiyo point huwezi elewa hiyo clip. Nitaipost mchana.
Ni kweli.
Kwa sababu nikipost asubuhi itavuruga watu. Nendeni kwanza ibadani.
Itaharibu ibada.
Itaharibu ibada. Lakini ni level kubwa ya maumivu. Yaani jamaa alikuwa analia. Yaani unalia, unacheka, unaongea, unanena kwa lugha, unacheka at the same time. Umeelewa?
Ni kama mtu anasema sema ile maumivu ya kuachwa ni kama umeangukia mgongo afu kuna kale kajiwe kakakugonga kwenye uto.
Yaani ni kama umechanganyikiwa.
Hujui ucheke, ulie, upige kelele, unyamaze, utembee, ukimbie.
Yaani Pastor, mimi naweza kusema nadhani sidhani kama kuna maumivu makubwa kama ya moyo kwenye taarifa kama hizo.
Hii kitu inagusa maeneo mengi sana. Ndio maana nadhani hata baadhi ya makampuni makubwa ukipitia issues kwenye mahusiano, ndoa, si talaka nini, wanakuruhusu stop kidogo kazi, kwa sababu inaathiri karibu mfumo mzima wa maisha ya mtu.
Wanakuruhusu kidogo.
Yeah.
Alafu kama ulivyosema mwanzoni, inakuathiri wewe, mtu wako, wazazi, sijui, yani kila mtu hapo katikati anapitiwa na hilo seke seke hilo.
Yani. Hilo wimbi. Mamangu asha kuniambia, Huruma mwanangu, nilikuja kwa nilikukuta umekonda, umechoka.
Mtu wa Mungu Bwana alishakutoa.
Of course. Sasa hivi ananipa story. Hiti kama mbona nilikuwa hizo ulikuwa umeisha. Sasa hivi.
Labda Huruma, si kando namalizia hivyo.
Yes. Yes, ndio Ndio.
Yeah, ni vizuri niseme kuna taarifa nyingi mbaya mtandaoni. Utakutana na watu wengi sana ambao wameumizwa, watakwambia mambo magumu. Na tuna references nyingi ambazo sio nzuri, ni za maumivu. Na shetani ametumia hizo ku cloud mind za watu kwamba haiwezekani kufurahia uhusiano na kufurahia ndoa. Aliyeleta taarifa hiyo ni shetani. Na vyote tunavyoviona vinapostiwa, na hata zile ndoa nyingine ambazo hazienda vizuri, mahusiano ambayo hayakwenda vizuri, shetani anavitumia kama evidence kukuthibitishia kwamba hata ya kwako hayataenda vizuri. Lakini kitabu, moja ya kitu ambacho ninataka kuaddress mle ni kwamba no, haijalishi mambo yanaendaje huko nje, amini tu ya kwamba wewe itawezekana.
Usikae tu umeamini, fanyia kazi pia hayo ambayo yameandikwa kwenye kitabu.
Yeah.
So pick a book, soma, jenga msingi. Na hii sio kwa ajili ambaye hajaingia kwenye uhusiano. Kuna mwingine yuko ndani ya uhusiano lakini anaweza akauboresha msingi wake akiwa humo. Na akigundua hii ngoma niliingia vibaya, basi anachomoka, anamsubiri Mungu kwa ajili ya uhusiano mzuri.
Yeah.
Na wengine wako kwenye ndoa, kuna kitu nimekuta wajenzi wanaita underpinning. Yaani ile ushajenga nyumba imekamilika, ila unagundua huu msingi haukuwa imara. Kwa kuna namna wanafanya hiyo underpinning, wanaenda kuimarisha zaidi wakati jengo limeshasimama.
Okay.
Inawezekana kabisa mtu ashaingia kwenye ndoa na akafanyia kazi tabia zake, akafanyia kazi ukomavu wake wa kiroho, akajifunza kucommunicate vizuri na mke wake.
Yes.
Kwa the book itakuwa first audience ni vijana hawa, lakini mtu yeyote yule anaweza akakaa akajifunza na akasoma. Mimi nasema uhusiano inawezekana kabisa tukawa na ndoa zenye furaha, uhusiano kabla ya ndoa wenye furaha, kwa sababu tumebuild msingi ambao ni imara.
Wow. Sawa sawa kabisa. Mimi ninakushukuru na niseme nimefurahi kwa sababu najua watu wengi wataguswa na hichi kitu.
Nashukuru sana.
Asante sana, nikutakie ibada njema.
Shukrani sana.
Amina. Tulikuwa na Pastor Samuel Kamigwa, mwandishi wa kitabu kinaitwa Msingi Imara, Mahusiano Bila Msongo Inawezekana.
Yes. Bila msongo.
Umeona? Ambapo imekuwa ni topic nzuri sana kwa sababu inagusa maeneo mengi ya watu wengi katika maisha yetu haya ambayo tunajua.
Yes.
Watu wengi wamelia, watu wengi wameumizwa, watu wengi mambo mengi yamewatokea na haijawa nzuri kwa kweli. Umeona bwana?